Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado katika wilaya hii ya Masasi na tukiwa katika msikiti huu Mkunguni A, msikiti wenye historia kama tulivyotangulia kuambiwa, ni msikiti wa kwanza kujengwa katika wilaya hii ya Masasi. Ni bahati kubwa sana kwangu muhadhara wangu huu wa usiku huu wa leo kuhitimisha ziara yangu ya Masasi ndani ya msikiti huu, na akipenda Rahman aliyefundisha Qur'an, kesho nataraji kurudi nyumbani Dar es Salaam, jiji la gharama. Mada yangu ambayo leo nataka niifikishe kwenu, anwani inatuambia ni wajibu kwa kila Muislamu kujua mambo haya manne. Mambo manne ambayo ni wajib kila Muislamu kuyajua. Nini maana yake? Maana yake kila Muislamu analazimika kujua mambo manne katika dini yake. Wanawachuoni mambo kama haya wanayaita almalumu min ad-dini biddarura, mambo ambayo ni lazima kila Muislamu ayajue katika dini. Hivyo basi, ni yepi sasa na ni yapi sasa hayo mambo manne ambayo ni wajib kila Muislamu ayajue? Jambo la kwanza, mal masailu al-arba'a allati yajibu ala kulli insanin an ya'lamaha wa yata'allamaha, ni yapi mambo manne ambayo ni wajib juu ya kila Muislamu ayajue na ajifunze? Jambo la kwanza, alilmu. Kila Muislamu lazima atafute elimu. Elimu gani? Wa huwa ma'rifatu al-'abdi rabbahu wa nabiyahu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa dinahu al-islam bil adillah. Ni wajib juu ya kila Muislamu kutafuta elimu ya kumjua Mola wake na kumjua mtume wake na kuijua dini yake kwa dalili. Walidhalika wanawachuoni ilmu wameigawa katika maeneo makuu mawili, wakasema alilmu ilmani, ilmu imegawanyika katika maeneo makuu mawili, ilmun daruriyun wa ilmun nadhariyun. Elimu ya kwanza Ni elimu au ilmu ya lazima juu ya kila Muislamu. Ama elimu ya pili, ilmu ya pili ni ilmu ambayo ni ya kurejea katika vitabu, ya kufanya bahthi, research na fatwa kwa ujumla. Kuna hii ilmu ambayo aliyokuwa nayo al-Imamu Abu Hanifa, si lazima kila Muislamu awe na ilmu kama hiyo. Ilmu aliyonayo al-Imamu Malik, ilmu aliyonayo al-Imamu Shafi'i, ilmu aliyonayo al-Imamu Ahmad, yani ilmu daraja waliofikia wanawachuoni wakubwa, maimamu wakubwa, kuwa na ilmu si lazima sote sisi tupigane tufikie walikofikia wao kiilmu, lakini ni lazima kila mmoja wetu kuijua ile ilmu ya dharura katika dini yake. Ilmu ya dharura, ndugu zangu, ni ilmu gani? Ni mtu kumjua Mola wake, kwa sababu itakuwa ni jambo la ajabu unamwabudu Mola usiyemjua vema. Ukienda katika Suratu Fatir, Allah anawazungumzia wenye kumjua akasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wenye kumwogopa Allah katika waja wake ni wale maulama. Waarabu wanasema man jahila shay'an adahu, Kiswahili chepesi, asiyekijua kitu si rahisi kukithamini. Waislamu wengi hatumjui Allah ipasavyo. Kwa mfano tu mdogo, Allah kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana majina mangapi? 99. Bwana Mtume anasema inna lillahi 99 isma, hakika ya Allah ana majina 99. Faman ahsaha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi majina hayo ataingia peponi. Wangapi katika sisi kahifadhi majina yote ya Allah? Unaona habari hiyo? Haya, turudi sasa kwa utopolo na makolo, mtajieni safu zao. Haya, niambieni timu ya watu wa Yanga wako wangapi? Beki nani? Sijui kuna beki, sijui kuna nini, sijui majina yao wenyewe wamejipachika vyoo vya ovyo vya uongo uongo na kweli, sijui beki kipa sijui nini. Haya, mtajieni. Haiwezekani, mnayajua. Njoo sasa kwa Simba, ndo kabisa mnajiita mnyama, mnawajua. Na siku hizi tumeendelea, bora hata timu za nyumbani hizi unaweza ukasema vijana wetu lazima tutawajua tu. Mtu anajua mpaka kina Ronaldo, Ronaldinho, Figo, Maini, yote anajua, lakini majina ya Allah watu hawayajui. Subhanallah, sifa za Allah watu hawayajui. Yani hakuna watu wa ajabu duniani kama sisi Waislamu baadhi yetu. Hata ile elimu ya kumjua Mola wetu ipasavyo hatumjui, hatuna. Na ndio maana mtu anaweza akacheza na Allah hivi hivi, Akaswali swala tano, swala zake zisimsaidie chochote, anaendelea na mambo ya kawaida kama kawa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni wajib juu ya kila Muislamu alijue, kila Muislamu lazima awe na elimu, awe na ilmu juu ya kumjua Mola wake, ajue majina yake, ajue sifa zake. Unapomwomba ujue namna ya kumwomba. Ukipatwa na matatizo ujue unamuitaje. Lakini katika ilmu hiyo, wa maarifatu nabiyihi, na kumjua Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tukasema katika yale mambo manne ambayo ni wajib, ni lazima kwa Waislamu wote, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, lazima haya mambo manne tuyajue. Tusipoyajua tukaleta uvivu, tukadharau, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, kila Muislamu lazima akubali kuketi kumjua Mola wake na kumjua mtume wake ipasavyo. Nani anaweza kunitajia majina matatu ya Bwana Mtume Muhammad? Anaitwa Muhammad, jina la kwanza, ehe. Maana yeye anasema mimi nina majina mengi. Anaitwa Muhammad, anaitwa Ahmad, ehe, anaitwa Al-Mahi, anaitwa Al-Hashir. Ana majina mengi. Haya basi nitajie ubini wake. Muhammad bin nani bin nani, majina matatu. Baba yake anaitwa nani? Kuna Waislamu ola hajui jina la baba wa Mtume. Ni makosa makubwa sana. Anaitwa Muhammad bin nani? Nani anaweza kunitajia baba yake nani? Vyovyote utakamomuita, Abdallah ni sahihi, Abdullahi ni sahihi, Abdillahi ndio huyo mmoja. Anaitwa Muhammad ibn Abdillah, baba yake ni mzee Abdillah, babu yake Abdul Muttalib, alafu Ibn Hashim, Ibn Abdi Manaf, Ibn Qusay, Ibn Kilab, majina ya Bwana Mtume.
Takbir.
Lakini watu wanachambua viongozi wa kidunia, mambo ya siasa, mambo ya mpira, anakutajia mpaka umri wa mtu. Yaani Muislamu mmakuwa mwenzangu wa Masasi anamjua Ronaldo kazaliwa mwaka gani, ana umri gani, anachezea mguu gani, analipwa shilingi ngapi, na amenunuliwa, ameuzwa na klabu hii, akanunuliwa na klabu hii kwa shilingi ngapi, mnajua. Maana hawa ni kama tu korosho tu, wanauzwa tu kila siku, si ndio bwana? Si alikuwa sio timu gani, sasa hivi kaenda Saudi Arabia, kaenda kununuliwa, si ndio? Mnawajua. Historia ya Mtume lazima uyajue. Kazaliwa wapi? Katika mji wa Makka. Amezaliwa yatima, hakuwahi kumwona baba yake. Yaani Mtume baba yake anakufa, Mtume yuko tumboni. Mama yake akaja kufa akiwa na umri gani? Alipofika miaka 6 mama yake mzazi amefariki. Akachukuliwa na nani? Ammi yake, babu yake Abdul Muttalib amefariki. Akaja akachukuliwa na ammi yake Abu Talib, kamlea lea mpaka kafikia kuwa mtu mzima na kapewa utume. Ameoa akiwa na umri gani? Historia ya mtume lazima.
Lazima umjue mtume wako. Unampenda mtu umjui Sheikh? Ameoa akiwa na miaka 25. Kijana mdogo. Leo vijana wa zama hizi masharobaro anaoa mtu wa miaka 35, kashakuwa lizee. Oweni vijana, oweni. Hata ukidondoka leo kuna mtu anakukalia yeye ndani miezi 4 na siku 10 anakulilia. Umekufa sasa hivi wewe, siku 3 tushakusahau. Huna mke, huna mtoto. Mke wake wa kwanza ni nani? Anaitwa Bibi Khadija bintu Khuwailid. Kati ya Mtume na Khadija nani mkubwa? Bi Khadija ni mkubwa. Wanawachuoni wameikhtilafiana. Wako waliosema Khadija aliolewa akiwa na miaka 20 na kitu, Mtume na yeye wamezidiana miaka michache. Wako waliosema hapana, Bi Khadija kaolewa akiwa na miaka 40. Wakati huo Bi Khadija kashaolewa na watu wawili, ana watoto watatu. Mtume anakuja kuoa mke wake wa kwanza, mwanamke pekee ameishi naye, hakumuolea mpaka anafika miaka 50 au mpaka 53 ndio Khadija anakufa, ndipo Mtume anaoa tena mwanamke mwingine. Baada ya Khadija kufariki, nani mwanamke aliyemuoa? Anaitwa Bibi Sauda. Amemuoa Sauda mwezi mwingi, akaongeza Aisha. Alikuwa na wake wangapi jumla? Wanawachuoni wanasema alikuwa na wake 11. Wawili kawazika, 9 wamemzika yeye. Amezaa na wanawake wawili tu katika hao wote. Bibi Khadija ndio aliyemzalia watoto 6. Watoto wake sasa. Aje hapa kijana mmoja wa Masasi nitajie watoto wa Mtume, na akinitajia nampa zawadi. Aje mtu hapa nitajie watoto wa Mtume. Njoo hapa. Shehe, nipe mic, tuko darasani. Leo siku ya mwisho, mtanisamee wazee wangu. Ndio tunawachangamsha, na asiyejua atajua hapa hapa leo. Katibu naandalie kabisa hapa. Mpe shekhe wangu. Haya, nitajie watoto wa Mtume wako wangapi?
Watoto wa Mtume wako saba,
Wa kike wangapi?
wanne, watano.
Mbona unaangalia juu, unasubiri wahi au? Hii sasa isiweke hapa mwanangu. Hebu rudia tena, watoto
Watoto wa Mtume wako saba,
wa Mtume wako 7.
wa kike wako wanne.
Wa kike wako 4. Nitajie wa kwanza.
Zainabu, Rukaiya,
Zainab, Ruqayya,
Fatima,
Fatima. Umepewa chambo na mzee Hashimu. Wa mwisho wa nne Ummu Kulthum.
Kulthumu.
Takbir. Unaona majina hayo eh? Watoto wake wa kike. Zainab, jina limekwenda shule, na siku hizi Zainab anaitwa Zai. Makosa kumwita Zai, mtoto wa Mtume huyo muite Zainab. Tumeelewana? Baada ya Zainab kasema nani? Ruqayya. Aha. Kisha akasema nani mwingine? Fatima. Aha. Alafu watatu wanne Ummu Kulthum. Safi sana. Mtajie watoto wa kiume au tumpe mwingine swali hilo. Unawajua watoto wa kiume?
Anawajua.
Ehe.
Abdullahi.
Abdullahi. Basi wanatosha. Wewe leo usishasema. Hebu nipe hela bwana. Nipe hela katibu bwana. Haya bwana. Unaona sasa watoto wa Mtume wa kike umetutajia. Sawa bwana?
Naam.
Allah akikujalia ukawa mtu mzima, ukaoa, ukipata watoto wa kike waite majina ya watoto wa Mtume.
Naam.
Usiwaite watoto wako majina ya taabu. Taabu, sijui shida, sikuzani, cha usiku. Majina gani Waislamu haya bwana? Wakati majina ya watoto wa Mtume yapo. Haya, zawadi yako hii. Nipe maiki yangu.
Aje mwingine nitajie watoto wa kiume wa Mtume. Haya, njoo hapa. Wanakuja watoto tu, watu wazima umeuchubua.
Abdullah, Qasim na Ibrahim.
Abdullah, Qasim, Ibrahim. Takbir. Abdullah, leo nyinyi mnamuita Dula, makosa hayo. Ehe. Na mwingine nani? Ibrahim, mnamuita nani siku hizi? Ibra. Unajua Ibra Kiarabu nini? Sindano. Wewe unaitwa Sindano, na nakubali Ibra, mtoto wa Mtume, jina zito. Katibu, nipe zawadi bwana. Safi sana, takbir. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa sisi. Watoto wamjue Allah na wamjue mtume wake. Mtume wetu kapewa utume akiwa na umri gani? Akiwa na miaka 40. Tumefahamiana? Ametoa dawa, amelingania Makka kwa muda gani? Miaka 13. Miaka mitatu ya awali alikuwa anapiga dawa kwa siri, maskini anaogopa Makuraishi, chini kwa chini hiyo. Alipofika miaka 53 katika umri wake, Allah akamwambia hamia Madina. Akakaa Madina miaka mingapi? Miaka 10. Akalingania tena, akafia katika mji wa Madina. Kwa hiyo lazima kila Muislamu awe na elimu ya kumjua Mola wake na kumjua mtume wake. Lakini jambo la tatu, kila Muislamu lazima ajue dini yake. Kuna vitu mtawaachia kina Shekhe Isa, kina Shekhe Himedi, kina Shekhe Ahmadi, kina Shekhe Hashimu, wazee wangu hapa ndio mtawaachia elimu kubwa kubwa. Wanawachuoni wasema ilmu nadhari, lakini kuna ilmu dharuri, elimu ya dharura ya lazima juu ya kila Muislamu. Kwa mfano, Uislamu una nguzo ngapi? Nguzo za Kiislamu ziko ngapi? 5. Kuna Mchaga aliwahi kuulizwa, I say Mangi, nguzo za Kiislamu ziko ngapi? Akasema inategemea na ukubwa wa msikiti. Inategemea na ukubwa wa msikiti. Sasa Waislamu kama hao wapo, hawajui nguzo za Kiislamu. Nguzo za Uislamu, nguzo ya kwanza, twende pamoja sasa. Shahada mbili ambazo ni la ilaha illa Allah ya kwanza, ya pili Muhammadun Rasulullah. Nguzo ya pili kusimamisha swala ngapi? 5. Wengi tunaswali swala 4, alfajiri tunakoroma. Uongo kweli? Twende nguzo ya tatu, kutoa zaka. Wengi mabakhili, kutoa zaka hatutaki, tunazichungulia pesa zetu. Unajuaje kama wewe umefikia kiwango cha kutoa zaka? Wanawachuoni wanasema biashara yako ikifikisha mwaka, angalia ulichonacho, pesa taslim na bidhaa za dukani, piga tathmini, zitakuwa sawa na gramu 85 za dhahabu. Unajuaje gramu za dhahabu ni kiasi gani? Nenda kama kawaulize sonara, akikwambia gramu moja sasa hivi ni 200,000, unapiga 200,000 mara 85, kiwango kitakachopatikana, angalia ndani unacho, ndio umefikia hatua ya kutoa zaka. Na Allah anakupa kingi, anachukua kwako kidogo. Zaka yako anachukua 2.5%. Yaani ukiwa na milioni 10, Allah anachukua 250,000. Milioni 10 Allah anachukua ngapi? 2.5% ya milioni 10 ni ngapi? Nyinyi mnaojua hesabu. 250,000.
Una milioni 100, zaka yake milioni 2.5. Milioni 100 nzima, chomoa 2.5, kawape watu wanane wanaostahili kupewa zaka. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya tatu. Nguzo ya nne, kufunga Ramadhani. Nguzo ya tano, kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah. Lakini pia kuna nguzo za imani. Nguzo za imani ziko ngapi? Sita. Ya kwanza, umwamini Allah, ukweli wa kumwamini. Nguzo ya pili, uamini malaika wake. Na malaika lazima uwajue. Kuna malaika wenye mbawa mbili, kuna malaika wenye mbawa tatu, kuna malaika wenye mbawa nne. Allah kathibitisha hayo katika suratu Fatir, amesema alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ili almalaikati rusula uli ajnihatin, anajalia katika malaika kuwepo wajumbe wenye mbawa, mathna, mbawa mbili, wa thulatha, mbawa tatu, yani wengine wana mbawa mbili, wengine wana mbawa tatu, wa rubaa, na wengine wana mbawa nne. Yazidu fil khalqi ma yasha, na anazidisha katika kuumba atakavyo. Katika malaika hao kuna ambao tumetajiwa majina yao. Kuna Israfil. Anahusika na nini Israfil? Israfil anahusika na nini? Kupiga? Kati ya Israfil au Mikail, yupi anahusika na kupiga parapanda? Paragumu, yupi? Yupi? Israfil. Mikail kazi yake nini? Anashusha nini? Kashika funguo za riziki, mvua na riziki mbalimbali. Alafu kuna malakul maut, mzee mzima huyo, anaichukua roho za watu. Mkubwa wa malaika ni nani? Anaitwa nani? Jibril. Unajua na mbawa ngapi? 600, Sheikh. Komando huyo. Na mtume wetu alimuona live kwa macho yake katika umbile lake mara mbili tu, mara mbili. Ile siku ya kwanza anamshushia Qur'ani katika pango la Hira, kamuona Jibril katika umbo lake, na ile usiku anampeleka Isra na Mi'raj alimuona Jibril katika umbo lake mara mbili tu. Mara zote anamjia katika umbo tofauti tofauti. Kwa hiyo nguzo za iman, umwamini Allah mosi, pili uamini malaika wake, tatu uamini vitabu vyake. Vitabu alivyoteremsha Allah ni vingapi? Allah ameteremsha Zabur, kamteremshia nabii gani? Nabii Daud. Kisha akateremsha Taurat, kamteremshia nabii gani? Musa. Akateremsha Injil, amemteremshia nabii gani? Isa. Akateremsha Quran, amemteremshia nabii gani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kuteremshwa Qurani tu, vitabu vyote vile havipo tena. Qurani ndio inayotamba na imetamba, na mpaka sasa zaidi ya miaka 1500 ipo na itaendelea kuwepo. Lakini nguzo ya mwisho baada ya vitabu, uiamini siku ya mwisho, ujue kwamba kuna siku ya malipo. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu wote watasimama kwa ajili ya mlezi wa walimwengu Allah. Hiyo ni nguzo ya tano. Nguzo ya mwisho ya sita, uamini qadar. Uamini nini? Qadar, ya kwamba ukipatwa na kheri umekwisha andikiwa na nani? Na Allah. Ukipatwa na shari ujue umekwisha andikiwa na nani? Na Allah. Hakuna cha mkono wa mtu wala mguu wa mtu, sio jambo dogo tu.
Kuna mkono wa mtu. Ulimwengu upo katika mikono ya Allah, na Allah ndo anaendesha kila kitu, na Allah ametuleta duniani kutupima na kutupa mitihani mbalimbali. Na anamwambia Mtume Muhammad, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema ewe Muhammad, halitotupata isipokuwa lile ambalo amekwisha tuandikia Allah. Kwa hiyo ni wajibu juu ya kila Muislamu awe ana ilmu ya kumjua Mola wake. Saidina Ali radhiyallahu anhu siku moja aliulizwa, vipi wewe, hal raaita rabbak, ushai kumwona Mola wako? Wasiokuwa Waislamu walimchallenge, ushai kumwona Mola wako? Akasema hapana. Wakamwambia, we kweli mjinga, unaabudia kitu usichokiona usichokijua. Anasema live sijawahi kumwona, lakini yupo. Dalili ya kuwepo kwake ni mimi na wewe na hii mbingu na hii ardhi na milima, misitu, bahari, mashamba, vitu vyote hivi vinajulisha juu ya uwepo wake. Katika mambo manne ambayo ni lazima kila Muislamu ayajue, jambo la kwanza, kila Muislamu lazima akubali kukunja goti, asome dini yake, amjue Mola wake, amjue mtume wake na aijue dini yake kwa dalili. Hapa ulipo utaulizwa dini ya haki mbele ya Allah ni ipi? Utasema Uislamu. Utaulizwa nipe aya, utasema ngoja nikamuulize shehe wangu. Sio sawa. Kuna vitu lazima uvijue. Utaulizwa hapo ulipo, Uislamu ni nini? Nani anajua maana ya Uislamu? Njoo useme. Wewe nakuona kama unaongea au nini maana ya Uislamu? Eh? Kumnyenyekea Mungu. Amepatia. Uislamu ni alistislamu lillahi, sawa, walinqiyadu lahu bitaa, kujisalimisha kwa Allah na kukubali kufuata mafundisho yake na taa zake kwa ujumla. Miongoni mwa sifa za Uislamu ni unyenyekevu, kama alivyosema yule bwana. Uislamu umeanza lini? Hapa sasa tunaanza challenge ya nguvu. Uislamu umeanza lini? Muislamu mzima hajui Uislamu umeanza lini. Uislamu ulianza lini? Nipe shilingi 20,000, anaipata nampa 20,000, nipe. Uislamu umeanza lini? Uislamu ulianza lini? Mashekh sitaki wachangie. Mashekhe maustadhi siwataki. Lete bana. Wekundu wa Msimbazi wamejisemea vijana bana. Uislamu umeanza lini? Moja, Uislamu umeanza lini? Mbili, Uislamu umeanza lini? Shehe, nataka kushangaa, hamzitaki leo hizi? Haya, njoo useme hapa. Leo tumesema ni siku ya kuagana, tunafanya darsa kabisa leo.
Naam. Uislamu ulianza baada ya kuumbwa Nabii Adam alayhi salam.
Takbir. Uislamu umeanza tangia Allah anaumba mbingu na ardhi. Kuna watu wanaamini Uislamu umeanza wakati wa Muhammad. Huyu bwana ninampa kwa sababu Amekaribia lile jawabu. Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kupata mwaka ni miezi 12. Hayo yamo katika kitabu cha Allah tangia Allah anaumba mbingu saba na ardhi saba. Tangia ulimwengu unaumbwa, Allah anaanzisha dunia, na ndio Uislamu ulianza. Na katika sisi watu, Muislamu wa kwanza ni baba yetu Adam. Na Nabii Adam sio mwanadamu. Nabii Adam sio mwanadamu. Mwanadamu ni mimi na wewe. Sisi ndo wana, yeye ndo Adamu. Yeye ni mtu na yeye ni Adam. Kwa hiyo bwana ukajitahidi bwana shehe, hizi hapa bwana. Simama basi, mbona hivi rafiki yangu? Au wewe Yanga hizi una allergy nazo? Maana siku hizi mlikofikia eti kama wewe Yanga basi ndo vitu vyekundu vyekundu vitaki, lakini hela wakatagi hata kama ikiwa ni nyekundu. Haya bwana, asante. Jamani, Nabii Adam alikuwa ni Muislamu na ndio nabii wa kwanza. Mtume wa kwanza ni nani? Nabii Nuh, kwa ushahidi wa Qur'an, inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin wanabiyina min qabl. Kwa hiyo Muislamu leo ujue, wasikudanganye ukasema Uislamu umeanza wakati wa mtume. Mtume mwenyewe anasema mimi nimekuja kukamilisha Uislamu. Mfano wangu na mfano wa mitume wenzangu sawa na nyumba nzuri imekamilika katika engo zote, illa maudhi'a labina, isipokuwa sehemu ya tofali. Kila anayepita katika nyumba sema mashaallah, nyumba nzuri sana hii, laiti tofali hili lingemaliziwa hii nyumba ingekuwa imekamilika. Anasema na mimi ndio nimekuja kukamilisha tofali lililobaki. Na angalia structure ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema innama bu'ithtu, hakika si vinginevyo mimi Muhammad nimetumwa liutammima makarima al-akhlaqi, ili nije kutimiza tabia njema. Kinachotimizwa kilikwisha anzishwa au kijaanzishwa? Mtume kaja kukamilisha Uislamu. Mitume wote ni Waislamu, mitume wote walikuwa kiswali. Ni aibu leo Muislamu akiulizwa dini yenu, kuna watu wanasema Ukristo umeanza kabla ya Uislamu kwa sababu Isa Yesu alitumwa kabla ya Muhammad. Na nakubali. Jawabu, Uislamu ndio ulianza, kwa sababu Uislamu ndio asili, Uislamu ndio chimbuko, Uislamu ndio foundation. Tangia Allah anaumba mbingu na ardhi, Uislamu tayari kashauleta na akamuumba baba yetu Nabii Adam, na Nabii Adam alikuwa ni Muislamu na watoto wake Waislamu, na alikuwa anawaongoza kwa mujibu wa Uislamu. Mitume wote wamekuja kutimiza Uislamu. Kwa hiyo Uislamu una umri mrefu sana, tofauti na mnavyodhania baadhi yenu. Kwa jambo la kwanza Waislamu ambalo ni wajibu juu ya kila Muislamu awe na elimu ya kumjua Mola wake na kumjua mtume wake na kujua dini yake ya Uislamu kwa dalili. Jambo la pili, al-amal bihadha al-ilm, kufanyia kazi elimu hiyo. Kufanyia kazi elimu hiyo. Chochote kidogo ulichokijua unapaswa ukifanyie kazi. Ndio maana Qur'ani tukufu inatuambia kila anapotaja walioamini, Qur'an nataja na wakatenda.
Mfano, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, malizia, waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, pepo ya Firdaus ndiyo mafikio yao. Utaona kila aya itakayokuja ikataja kwa walioamini, sharti linakwambia na wakatenda matendo yaliyo mema. Ni lazima tufanyie kazi ilmu tulionayo, na wanawachuoni wanasema, Sheikh Uthmani, ili mtu uwe mlinganiaji, mwanadawa, sio lazima uwe na elimu kubwa kama Imamu Abu Hanifa au Imamu Malik au Imamu Shafi'i au Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wanasema dai, ili uwe dai si lazima ujue kila kitu, lakini ni lazima ujue kile unachokilingania. Na ndio maana Mtume anasema balighu anni walau aya, nifikishieni walau aya moja. Nyinyi mna aya ngapi hapa mlipo? Aliyehifadhi qul huwa Allahu ahad anapaswa aifanyie kazi na ailinganie, awaambie watu qul huwa Allahu ahad, sema hakika yake yeye Allah ni wa pekee na ni mmoja. Allahu samad, Allah ndiye anayekusudiwa katika kila jambo. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, na hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana mfano wa kitu chochote. Kufanyia kazi ilmu ndio kazi wanafanya mashekhe hawa. Na nikwambieni Waislamu, anayemdharau shekhe Mtume Muhammad kamkana. Kuna watu wanadharau mashekhe, kuna wajinga wajinga wengi sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, wanaropokwa tu. Anakwambia mtu mimi ni Muislamu, lakini sisi hatuna viongozi, hatuna mashehe. Anaisema yeye mwenyewe Muislamu, ukimtazama sura yake hana sura ya Kiislamu hata moja. Muislamu wa kweli hawezi kuvunja heshima ya viongozi wa Kiislamu. Hayo kayasema bwana mkubwa, bwana Mtume Muhammad. Sasa Mtume anasemaje? Laisa minna, si katika sisi. Mie Muhammad simtambui, mie Muhammad namkataa. Yupi sasa? Man lam yuwaqqir kabirana, asiyeheshimu wakubwa zake waliomzidi umri. Nyie vijana nyinyi msipowaheshimu wazee, Mtume kawakataa. Lazima umuheshimu mtu aliyekuzidi umri. Kisha akasema Mtume, wayarham saghirana, na si katika sisi, simtaki, sio wa kwangu huyo. Yupi? Mkubwa asiyemhurumia mdogo. Na nyinyi watu wazima kuweni na huruma na wadogo zenu. Angalieni, mkubwa anapaswa aheshimiwe na mdogo anapaswa ahurumiwe. Mtume kasema. Kisha mwisho akasema, wayarif lialimina qadrah, si katika sisi, hayuko pamoja na mimi asiyejua thamani ya mashekhe zetu, wasomi wetu katika dini. Sasa we kaa tu useme si hatuna mashehe, kumbe una nani? Mashekhe wapo babu, na Allah anawatambua babu, na Mtume anawatambua babu, na ni watu wakubwa.
Twende katika Suratul Mujadala, msikize Allah anawazungumza mashekhe. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, atawanyanyua Allah wale walioamini miongoni mwenu. Kila mwenye imani kubwa katika Waislamu Allah atamnyanyua. Allah anasema ndani ya Qur'an, na wale waliopewa elimu ya dini Allah kawapa daraja kuliko nyie. Bila ya mashekhe wasomi wa Kiislamu nyie, swala zenu haziwezi kusihi, lazima wakuswalisheni wao. Mtume anasema ya ummu nnasa aqra'uhum likitabillah, muswalishwe na wale waliokushindeni kusoma Qur'ani kuliko wote. Mpaka mtu anasimama hapa anavaa maiki, maanake anajua kuliko watu wote kwa maelekezo ya Mtume. Alafu wewe unamta shehe ubwabwa, wewe mwenyewe vile vile ubwabwa, na unapenda ubwabwa vile vile. Swala yako ya Ijumaa haiwezi kusihi mpaka shekhe kwanza aje kuongoze. Naangalia thamani ya shekhe, sunna ya Mtume. Nyie nyote mnawahi Ijumaa, mkimbizane, mchukue ngamia muwai, kondoo muwai, nafasi zile. Yeye anakuwa wa mwisho kuingia, na akiingia moja kwa moja anapanda juu ya mimbar. Na Mtume anasema siku ya Ijumaa Allah katandaza malaika katika milango yote ya misikiti yote duniani, wameshika mafaili wanaandika mtu wa kwanza kuingia, wa pili nani, wa tatu nani, wa 50 huyu, wa 200 huyu. Zoezi la kuandika wanalifunika. Shekha akiingia tu mlangoni, akipanda juu ya mimbar, malaika na wako heshima zote wanafunga mafaili yao, hawaandiki tena, hawatokuwa bize tena, wanasikiliza khutba ya shekhe, yastami'una dhikra. Wewe unasema mashehe ubwabwa, ukifa atakuzika nani wewe? Ni wangapi leo wakidondoka wakifa, familia zao zinaogopa kuwakosha, kila mmoja anatafuta pa kwenda, hawajui kuosha maiti. Shekhe anakuja anachezea uchafu wa mwanadamu. Wakati mwingine mwanadamu wakati anakoshwa anatoka na uchafu, maskini mwanadamu dhaifu. Shekhe anahangaika, anakuvisha sanda, anakumwagia manukato usinuke wakati pale unabebwa, anakubeba juu ya mgongo wake, anakupeleka pale kaburini, mwanandani anaingia yeye, anatumbukia yeye, alafu unamta shehe ubwabwa. Mtu yoyote anaidharau shekhe, kiongozi wa Kiislamu, mfuasi wa Mtume Muhammad, mrithi wa Mtume Muhammad, huyo hana Uislamu na Mtume amemkana. Mtume anasema alulamau warathatul anbiya, maulama mashekhe ndio warithi wa mitume. Hapo anakuja mjinga mjinga anakuambia mashehe hawajasoma. Kwani kusoma maana yake nini? Yaani Mtume Muhammad anakuambia mashekhe wa Kiislamu ndio warithi wa mitume. Wewe unasema mashehe hawakusoma. Hawa hawakusoma nini? Maana siku hizi kuna propaganda, wenzetu upande wa pili wamesoma sana. Viongozi wenzetu wamesoma sana. Wamesoma nini? So wamesoma elimu yao ya dini. Mtu anapokuwa pasta si anasomea upasta. Kwani hamjui mashekhe nao wamesoma, wamesomea dini yao? Na ndio maana upande wa pili hawakubali kufanya debate na Waislamu, mijadala na Waislamu, wanatolewa knockout. Wanataka tena elimu gani zaidi ya hiyo? Kizungu, Kiingereza. Kuna watu wanaamini bana, yes of course, mzungu kanipa konzi. Yes, no, mzungu kala felesi. Basi ukiongea ngea tu of course, yo, you know, anajua kasoma. Hiyo ni lugha tu babu. Wazungu kibao wanaongea Kiingereza na hawajui chochote. Mimi nilikwenda Nairobi, msikiti mkuu wa Ijumaa, napita pale, omba omba wananiomba kwa Kiingereza, sir help me, sir help me, many many hungry. Kiingereza kama kina maana angeomba omba pale akaniambia tena nitamii saa, mheshimiwa nisaidie, nasikia njaa.
Mimi nimeenda Marekani 2018 katika conference, wazungu wapo katika traffic light, zile taa za barabarani, wanaomba na kopo zao. Mzungu huyu unamjua wewe, akija Afrika sisi tunampapatikia, tunamwona mzungu kasoma. Na kwa taarifa yako, sio kila mzungu anajua Kiingereza. Kuna Waholanzi hawajui Kiingereza, kuna Waspania hawajui Kiingereza, kuna Waitalia hawajui Kiingereza. Kwa hiyo sisi Wabongo tunaona Kiingereza ni issue. Geuza shilingi upande wa pili. Kujua Kiarabu ndio kujua dini? Sio kujua dini. Waarabu kibao Arabuni wanaongea Kiarabu, dini hawajui. Kwa hiyo kusoma ni kitu chengine. Tumeelewana mashekhe eh? Kwa hiyo jambo la pili ambalo kwa kweli tunapaswa kila mtu, ni wajibu juu ya kila Muislamu akisha kuwa na elimu ya kumjua Allah na mtume wake na dini yake kwa ujumla, kila Muislamu anapaswa afanyie kazi elimu yake. Leo angalieni, kuna mwamko mzuri wa Kiislamu katika nchi hii. Huko nyuma ulizeni wazee wetu miaka 30 40 nyuma, wazee walikuwa na swali wao tu misikitini, vijana kulikuwa hamna. Leo hesabu leo, vijana wengi kuliko wazee. Wanafikiri kazi haijafanyika? Mashekhe wanafanya da'wa, mashekhe wanalingania kufanyia kazi kile kidogo alichokupa Allah. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, ad-da'watu ilayhi, kuwaita watu sasa katika kile alichokupa Allah, kufanya da'wa. Allah anatuambia ndani ya sura ya 3, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi Waislamu mmekuwa umma bora kabisa, tena iliyotoholewa, iliyochaguliwa, iliyofanywa kuwa ni umma bora kuliko nyumati zote. Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma bora kuliko nyumati zote. Kwa kazi gani? Ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi mna desturi ya kuamrisha mema. Watanhauna 'anil munkar, na mnakataza mabaya nyie. Watu'minuna billah, na mnamwamini Allah. Kwa hiyo da'wa ni muhimu, kila mmoja alinganie kwa kile kidogo alichonacho. Vijana, msikubali kuja msikitini peke yenu mkawaacha marafiki zenu jobless kijiweni, mpige da'wa mambao ni Muislamu. Na Muislamu lazima aswali sala tano. Ndugu yangu, twende tukaswali. Mtume anasema swali la kwanza atakaloulizwa mtu siku ya Kiyama ataulizwa juu ya swala. Faili lako likikamatwa siku ya Kiyama, shekhe, ndo nani unaitwa Hashim, sogea mbele. Faili lako ndo ile hapo. Tap ukurasa wa kwanza unatakiwa iwe na swala. Ukurasa wa kwanza kweupe ola, huswali hata swala moja. Faili linawekwa pembeni. Mtume anasema swala zake zikikubalika, zikapita, zikatengamaa, matendo yake yote atakubaliwa. Kwenye swala tukifeli, kila kitu umefeli. Walinganieni vijana wenzenu, tena walinganieni kwa hikma. Na siku hizi wengi tumekosa hikma ya kulingania. Na Allah akasema katika misingi mikuu ya da'wa, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, ita katika njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Hakuna mawaidha mabaya, Sheikh Hemedi. Ukimwona shekhe yoyote anatoa mawaidha mabaya, huyo sio shekhe, haijaijua Qur'ani bado. Sababu Allah anamwambia Muhammad mwishoni mwa suratu An-Nahli, ud'u, ita, ud'u, lingania, ila sabili rabbika, katika njia ya Mola wako mlezi, bilhikma, kwa hikma, walmau'izati alhasana, na kwa mawaidha yaliyo mazuri. Mtume hajawahi kumuumbua mtu shekhe. Akiwa mimbarini anawapiga wazinifu, anawaambia tu mabalu qaumin yafaluna kadha wa kadha, wana nini wanaofanya kadha na kadha. Umeona anavyositiri eh? Wana nini wanaofanya kadha wa kadha.
Wana nini wasiotaka kuswali? Wanajiamini na nini wasiotaka kuswali? Mtume huyo. Lakini siku hizi mawaidha yenyewe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ukikutana na kijana mwenzio akatoboa masikio, kadata na amejizima data, Muislamu. Mimi mashekhe zangu na moja mitihani yangu, nakutana na mtu shekhe ni sharobaro, manywele kayaweka weka hovyo, kapiga cheni, kapiga hereni, Muislamu. Shehe, nafurahi kukuona, naomba nipige selfie na wewe, mimi naitwa fulani, jina la Kiislamu. Mimi simvunji moyo, njoo tupige tu, haina shida. Sasa wale walio data na wakajizima data, hakuna share hapo, kapiga picha na sharobaro. Sasa yule sharobaro kama hujamsikiliza atakusikiliza? Ili nimlinganie, si lazima nimsogeze karibu. Baada ya hapo, na mashallah bana, unaitwa nani? Unaitwa Muhammad, jina lako kubwa, jina la mtume hilo, ndugu yangu. Jitahidi, jitahidi kidogo. Hivi mtume leo akifufuka tu ghafla, mtu wa kwanza anakuona wewe, atafurahi au atajisikia vibaya? Anaambiwa bwana, huyu mfuasi wako huyu kakukuta umetoboa masikio yote, bonga la cheni hapa, nywele zako zimechanganyika changanyika, kiduku sio kiduku, si kitu gani sio kitu gani, atajisikia vibaya. Haya mawaidha sasa, bwana wewe vipi wewe, mbona baba cheni ndio kuposwa ni rafiki yangu, ushakuwa demu nini wewe sasa hivi? Atakubali kubadilika. Hikma muhimu, hikma muhimu sana. Shetani kashawateka hawa, twende nao hivyo hivyo vijana wa Kiislamu. Mtume hajawahi kumdharau mtu, tusidharau watu. Kwa jambo la pili, la tatu hilo, kwamba elimu ulionayo baada ya kuifanyia kazi hakikisha unalingania. Jambo la mwisho, asabru ala aladha fihi, ni lazima ufanye subira juu ya adha na kero mbalimbali zitakazokukuta. Ukikubali kuamrisha mema na kukataza mabaya, ukikubali kuwa mwalimu wa dini ya Kiislamu, ukikubali kuwa mlinganiaji na dai, ujue lazima yatakukuta yatakayokukuta. Lazima ufanye subira. Ndio Luqman akamwambia mtoto wake, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Ewe mwanangu, simamisha swala na amrisha mema na kataza mabaya, nafanya subira juu ya yale yatakayokukuta. Maana ukishakuwa shekhe, ushakuwa wewe ndio pipa la taka, kila jambo utatupiwa, utazuliwa uongo mpaka utachoka mwenyewe vitu unavyozuliwa uongo. Mimi nikikwambia hapa mangapi yamenipitia, kama utakuwa una roho ndogo wewe unaweza kuacha kazi ya dawa. Nishaambiwa mengi sana, natia pamba masikioni, nasonga mbele, kwa sababu mtume wetu kaambiwa zaidi ya hayo. Mtume wetu kaambiwa mchawi, kaambiwa muongo, kaambiwa mpenda wanawake, kaambiwa kuhani, mengi kaambiwa. We nani usiambiwe wewe? Na ukifanya dawa, unafanya kazi ya Allah, upati misukosuko. Sheikh Hashim, bado dawa yako haijafika mbinguni. Waarabu wanasema la turma illa shajaratu lmuthmira, haupigwi mawe ila mti ambao una matunda. Tumefahamiana? Nataka nihitimishe na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat Watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Allah anasema wal asri, ninaapa kwa zama, ninaapa kwa wakati, hakika ya wanadamu wote wamo ndani ya hasara, wanadamu wote wamo ndani ya hasara. Kisha akaleta istithna, akawavua watu wawili tu, illa alladhina amanu, wale ambao hawamo ndani ya hasara ni wale walioamini. Wangapi wameamini hapo? Mkono juu. Wachache kumbe. Unajua miongoni mwa sifa za walioamini, Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, na hamtoamini, hamtokuwa waumini kamili, hatta tahabu, mpaka mpendane. Usiseme tunaamini nimeamini. Ukishusha mkono wako chini, una roho ya korosho, una roho ya kisokorokwinyo, unachukia wenzio, hupendi Waislamu wenzako. Juzi niliwaambia, ukimwona mtu hampendi Muislamu wenzake, ukae ukifahamu imani yake iko chini. Laiti imani Allah angeibusti, imani yako ingelikuwa iko juu, nafsi ingetakasika, usingechukia Waislamu wenzio. Leo adui wa Muislamu ni nani? Muislamu. Leo anayempiga vita Muislamu ni nani? Muislamu. Leo anayemchukia Muislamu ni nani? Muislamu. Leo anayemfanyia fitna Muislamu ni nani? Muislamu. Leo anayemfanyia husna Muislamu ni nani? Muislamu. Leo anayemroga Muislamu ni nani? Muislamu. Yani Muislamu ndiyo anafanya ubaya kwa Muislamu wenzake. Hii ni ishara tosha ya kuwa hawana imani. Laiti wangelikuwa na imani wangelipendana. Kwa hiyo Allah anasema wanadamu wote wamo ndani ya hasara isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakatenda matendo yaliyo mema. Imani na matendo mema yatatufanya sisi tusonge mbele, na imani ikishakuwa juu utawapenda Waislamu wenzako, nafsi yako na roho yako itakuwa nzuri. Watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika mambo ya haki. Watawasau bisabri, na wakahusiana kufanya subira na kushikamana na subira. Al-Imamu Shafi'i anasema lau ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi surata lakafathum, Allah asingeliteremsha lau Allah asingeliteremsha juu ya waja wake isipokuwa Suratul Asri peke yake, basi ingeliwatosha. Kwa hiyo mada yangu ya leo kwa kuhitimisha, tunazungumzia mambo manne ambayo ni wajibu kila Muislamu kuyajua. Mosi, kila Muislamu ni wajibu wake asome, awe ana ilmu ya kumjua Mola wake, mtume wake na dini yake kwa ujumla, mambo ya misingi yale. Jambo la pili, baada ya kupata ilmu hiyo ni uifanyie kazi hiyo ilmu. Jambo la tatu, utumie ilmu hiyo kufundisha, kulingania. Jambo la nne, ujipambe na subira na kuvumilia, kwa sababu ukishaamua kufanya kazi ya mitume mengi yatakukuta. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia, basi hayo ni mapungufu ya kibinadamu. Kabla sijamaliza kumkaribisha Shekhe Isa bin Kazumari aseme kwa niaba, na mimi nitumie fursa hii kwa niaba ya msafara wangu wa watu wanane, niwashukuru sana Waislamu wa Masasi kwa ukarimu wenu. Napokea simu nyingi sana. Dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Dunia kana kwamba sasa hivi ipo katika kiganja. Klipu zimeenea. Ijumaa ilikuwa ni mshike mshike pale msikitini. Baadhi ya watu wakapanda kwenye gari langu la safisha gari. Hayo tumeyaona wanafanyiwa watu maarufu, wanasiasa, wachezaji wa mpira, wanamuziki.
Mimi sikuwaambia mfanye hivyo, mimi mwenyewe nimeshangaa. Watu wanashangaa huko, walikuwa wakiwadharau baadhi ya watu walikuwa wakiwadharau kwa Makonde bwana. Shehe, angalia unaenda kule watakupa samaki mchanga, panya huyo shehe, wananiambia wakati nakuja huko. Utani ule bado mpaka leo upo, na watani wenu wadengereko nafikiri. Shehe, kuwa makini, watakupa samaki mchanga ujue. Hawana dini wale, watani wenu wadengereko wananiambia, lakini wenyewe wamejionea jinsi watu wanavyopenda dini. Kina mama huko ndo hatari kabisa, wote wamevaa majuba mashaallah. Mmenitia moyo. Ni mara ya kwanza nafika Masasi, nilikuwa nikipita tunaelekea Msumbiji miaka ile 2010 12. Inshallah Allah atatujalia tutakutana tena mara nyingine kwa kheri na baraka. Tunawashukuru sana, tunamshukuru sana mzee wetu Alhaji Bakiri, amefanya mambo makubwa sana, ametukirimu siku zote hapa, hatuna la kumlipa. Allah atamlipa kila la kheri, yeye na familia yake. Mashekhe, Shekhe Isa hapo kaacha mambo yake, muda wote wako pamoja na sisi. Shekhe Himedi, Shekhe Ahmadi, ndugu yangu hapa Shekhe Ali, ndugu yangu hapa Uthmani hapa. Watu wameacha kazi zao, muda wote tuko nao. Huu ni ukarimu wa hali ya juu. Mpaka nawaambia Ijumaa, mashekhe mmeacha mimbari zenu, wameacha mimbari zao, wote wananisikiliza mimi Ijumaa. Allah atakulipeni kila la kheri. Pale tulipokosea chochote, tunaomba mtusamehe. Sisi ni wanadamu. Katika kusema siku zote bana, mtu huwezi kupatia. Kuna maeneo utapatia sana na kuna maeneo pia unaweza kukosea. Lakini mwisho nina ombi moja kwenu. Ombi langu litakubalika kweli? Na ombi moja jamani, mtanikubalia? Mbona mna Sheikh anasema hatulijui. Tayari kashaonyesha hapa, kashaonyesha kwamba imani kidogo ina shida. Anauliza wangapi watakubali ombi langu? Mbona wengine mnaogopa gopa? Jana Masjid al-Fath pale stendi pale nilitoa kisa cha maswahaba walipohama kutoka Maka wakaenda wapi? Madina. Kuna kidume anaitwa Saad ibn Malik, kampa mwenzake, kamwambia nina nyumba mbili hapa Madina, nyumba moja nakupa wewe. Kisha akamwambia nina wake wawili, kesho tu uje uwaone, unayempenda nampa talaka na kuozesha. Maswahaba walifikia hatua hiyo. Mimi shekhi hapa siwezi kuomba mke wa mtu hapa, kwa hiyo sio na wasiwasi. Nauliza kwa mara ya mwisho, nina ombi moja, mtanikubalia? Tusimame wote basi, kama mtanikubalia, tusimame wote. Takbir, takbir, Allahu akbar. Nashukuru ombi langu mmelikubali, nimewasumbua, nimewaambia msimame, mmesimama. Kila mtu amemkumbatia aliyekuwa kuliani kwake, umemwambia nakupenda kwa ajili ya Allah. Tukae jamani, shukran, barakallahu fikum. Ni mafundisho ya Mtume, anatuambia idha ahabba ahadukum akhahu falyukhbirhu, mmoja wenu akimpenda ndugu yake katika imani na amwambie ndugu yangu nakupenda kwa ajili ya Allah. Tupendane Waislamu, tushikamane Waislamu, tuthaminiane Waislamu, tuhurumiane Waislamu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe furaha hapa duniani na akhera pia. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee dhiki za dunia. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee dhiki za dunia na za akhera. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye dhiki ampe faraja. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye stress ampe furaha. Yule mwenye furaha Allah muongezee furaha zaidi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie milango yote ya kheri. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie milango yote ya riziki. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufungulie milango yote ya baraka. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufungulie milango yote ya siha na afya njema. Kila aliyeoa Allah ajalie ndoa yake iwe imara, ajalie asikilizane na mwenzake.
Wapendane hadi kuzikana. Allah kuonyesheni watoto wenu, wajukuu zenu. Ambaye hajaoa Allah ampe mke. Ya Rabbi, kila bachela ambaye yuko katika msikiti huu leo, nakuomba kwa rahma zako na baraka zako usimwondoe duniani mpaka umpe mke. Na wale kina mama mabachelati ambao hawajaolewa, ya Rabbi usiwaondoe duniani mpaka wape waume wenye kheri na baraka. Ya Rabbi, kila aliyefiwa na mzazi warahamu wazazi wetu wawili. Kila ambaye wazazi wake wako hai wahifadhi wazazi wetu, walinde wazazi wetu, wapambe kwa siha na afya njema. Ya Rabbi, kama ulivyotukusanya katika nyumba yako, tukusanya akhera fil firdausi al-a'la ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.